Yako mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu tangia wiki ilianza. Tumerejea nyumbani mwake tukiwa salama sote, tuna sababu za kumshukuru. Katika moyo wako azimia kumwabudu Mungu na kumwabudu peke yake, kwa sababu sisi hatuna Mungu mwingine ila yeye. Roho yako iazimie tu kwamba ni Mungu, utasikia sauti yake na kufanya mapenzi yake. Inua sauti yako katika moja, mshukuru tu Bwana kwa sababu ya maisha yako. Naomba kwamba isiwe kawaida umeamka salama. Mshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Mshukuru Bwana. Inua sauti yako kwa mshukuru Bwana popote ulipo. Sauti yako isikike ikimwabudu Bwana masaa haya. Mshukuru Bwana kila mmoja. Mshukuru Bwana tu. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Uniongoze Bwana. Uniongoze Baba. Uniongoze Bwana. Uniongoze. Uniongoze Bwana. Uniongoze mimi. Uniongoze Bwana. Uniongoze Baba. Oh. Baba, Baba, Baba. Niongoze Bwana. Uniongoze mimi. Uniongoze. Siwezi bila wewe. Uniongoze Baba. Uniongoze. Uniongoze. Baba. Shukuru Bwana. Kuna watu ambao walianza wiki hawapo. Kuna watu walianza Jumatatu hawapo. Mwambie baba yangu asante kwa maisha yangu tu. Mwambie Mungu asante kwa uhai ambao unauona, si kawaida, si kawaida. Roho yako imshukuru Bwana, roho yako imwabudu Mungu. Inua sauti yako kwa mshukuru Bwana. Kuna watu wako ICU, kuna watu wako kwenye mahospitali wamelazwa. Kuna wale waliokutakia mabaya lakini Mungu amekusaidia. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya maisha yangu. Asante kwa kunilinda, asante kwa kunifanya vile nilivyo. Asante kwa kunipigania na kunitetea, asante kwa kuniokoa. Mimi ni matokeo ya neema yako. Uinulie sauti yako, mshukuru Bwana. Kanisa la Yesu, mwabuduni Bwana anaweza. Roho yako imwabudu Bwana mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Fungua kinywa chako mwabudu Bwana mchana wa leo. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya maisha yangu. Wewe tu maisha yangu, wewe tu ndoa yangu, wewe tu watoto wangu, wewe tu huduma yangu, wewe tu kukula kwangu na kunywa kwangu. Neema yako nimeiona Bwana, ubarikiwe maana wewe ni mwema. Roho yangu inakusujudia wewe peke yako. Oh, unaweza, unaweza Baba, unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza, unaweza, Yesu, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza, In life. We thank you for your love towards us, Jehovah God. We thank you for your blessings each day. We thank you for being our Father and our God. We are gathered here this morning, Father, to worship you. And it's my prayer the Lord, you are going to speak to us. You are going to bless us this morning. And you are going to bless each and every individual this morning for the glory and honor of your name. I bind every evil spirit against our services and every satanic force and agenda against this house. I destroy it by fire in the name of Jesus. I welcome your presence. I welcome your Holy Spirit. I welcome the spirit of understanding, the spirit of knowledge and wisdom. I welcome the spirit of utterance. That as I speak the word of God, Lord, use me to bless your people. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Basi pata mahali pako pazuri uketi, utatumia muda wako vizuri. Mungu atakubariki sana. Kitabu ni cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Verse number 26. Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa tambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni kaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi zote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa vyakula, vitakuwa ndivyo chakula chenyu. Sura ya 3 mstari wa kwanza, Mwanzo 3:1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio kati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Nataka muda mchache wa ibada hii niseme na kuhusu the secrets of obeying God. Siri ya kumheshimu Mungu. Mungu alipoumba Adamu wa kwanza alimweka katika shamba ambalo lilikuwa na vitu vyote. Kulikuwa na miti, kulikuwa na matunda, kulikuwa na vitu vyote ambavyo mtu alitaka kutumia. Na Mungu aliumba mwanadamu akisha kuwa ametengeneza tayari shamba la Edeni. Nimesema katika ibada ile ya kwanza ya kwamba your vision is older than you. Mungu anatengenezanga maono ya mtu kwanza kabla ya mtu mwenyewe. Na akaweka Adamu katika shamba ambalo lilikuwa na vitu vyote ambavyo mwanadamu angehitaji. Kisha Mungu akawapatia masharti kwa sababu ya kukaa katika shamba. Wiki jana nilisema every blessing has a condition attached to it, and the purpose for the condition is to maintain or to preserve a blessing. Chochote ambacho Mungu amewahi kukufanyia kina masharti yake. If you lose the condition, hauhitaji kusema baraka zitaondoka, they will definitely leave you. Chochote uko nacho katika maisha yako ambacho Mungu ndiye amekupatia, achana na hicho kitu, angalia condition yake. Are you maintaining the condition of a blessing? Hata katika ndoa kuna masharti ambayo yanaweka ndoa kuwa ndoa. So Mungu akasema mtakula, lakini kuna sharti moja. Kuna mti mmoja msikule. Kuna mti uko hapo katikati msikule. Miti yote mnaweza kula. Kulikuwepo na miti ya kila namna ambayo Mungu aliumba Inaitoa mbegu, maana anasema kwa chakula, akasema kuleni. Lakini kulikuwa na mti ambao Biblia haifafanui sana, lakini waliambiwa huo mti asikule mtu. Na katika akili ya mwanadamu mara nyingi tuko na space katika mind yetu ya kutaka kuuliza maswali. Katika mind yetu tunakuwa na space ya kutaka kujua kile hatujui. Katika space ya mind ya kila mtu na space ya doubt na questioning. Nafikiria Mungu alipoondoka walibaki na maswali. Mbona mti huu hatukuli? Mbona Mungu akatupatia miti mingine lakini mti mmoja tu akasema tusikule? Mtu wa Mungu, nataka niseme maneno haya. Sheria ya Mungu ni nyepesi mno. Haleluya. Sheria ya Mungu ni nyepesi mno. Mungu akaondoka akaenda mbinguni. Shetani alipoasi na kutupa duniani akaingia kwenye shamba la Edeni, akaanza kuwauliza kile Mungu aliwaambia. Kama una sadaka madhabahu, kimbia tu tuendapohubiri, itakuwa vizuri na wewe. Sio lazima, lakini kwa hiari yako. Mungu alipoondoka, shetani akakuja na message yake. Je, Mungu alisemaje? Ilisema katika ibada imalizika, ukishajua kile unafanyanga unafanyia Mungu, achana na watu. Jana nikaandika article nikasema kwamba in life, in your life, in your life, it doesn't matter the church you go, the faith you confess, the lifestyle you live, all of us have a different story. Ujuange we have a different. Mtu asiwahi kukukoroga ambaye wenda story yake ya kuokoka na yako tofauti. Usiingie kanisani ukasahau ni wewe tu uliyekuwa na shida. Shetani akaanza kuongea na mke wa Adamu in the absence of the husband. Ndio maana mama, ukipatana na information hii nitaiguza sana. Ukipatana na information kule nje ambayo bwana yako hajui, don't work on that information until you clarify from your husband. Tunasikizanga sana marafiki hata kuliko mabwana zetu. Umeolewa, alafu jirani anakuja na kuambia ka statement kamoja, alafu unaenda kwa nyumba yako kufuruga bwana yako. Nimeanza kufundisha. Ukisema amen nitaendelea. Umepatana na rafiki yako kazini ambaye anajua bwana yako only 0.5%. Anapatia ka statement ka kinyume. Unatoka nako statement unaenda kuvunja maglasi kwa nyumba yako. Unaenda kuvuruga nyumba yako na statement ya mtu ambaye haitakuwa verified na mume wako. Tena mnafikanga verified. Kumbe hivyo unafanyaga pesa yako. Nimejua leo na usiniambie kitu. Nimesikia. Nani amekuambia? Siwezi kusema. Kwani lazima niseme? Kwani wewe mwenyewe hujui? The moment you realize it was a lie, it has already costed you. Watu wanaishi, nimesema kwa ibada imaliza, watu wanaishi kwa ndoa kwa kuhurumiana. Mtu akitaka kitu ananyamaza ama anaweka masharti. Mpaka kama ni mume ama ni mke anaogopa kukuambia mistake yako kwa sababu reactions zako. Na nikasema ukioa mke makosa ama mume makosa, you may never realize your destiny. Samson died without eyes because of a woman. Hello. David was almost losing it when the daughter of Saul aliyeolewa na Daudi alianza kuchekelea Daudi, akimbia Mungu. Daudi akasema hutanizuia kucheza, kwa sababu kwa baba yako Sauli ni waibu, ni upuzi, lakini kwa Yese ni heshima. Daudi aliambia mke wake, hutanizuia kuchezea Mungu. Nyumba ya baba yako haikuwa na utawala, Mungu ndiye amenipatia. Hakuna mtu angenipatia ufalme. Sikuwa na kiti cha kurithi cha enzi, lakini Mungu huyo ambaye alichukua utawala kwa nyumba ya baba yako akanipatia, nitamchezea. So element hii ilianzia kwenye shamba la Edeni. Maandiko yanasema shetani akauliza information waliopewa na Mungu, wakaipatiana at the disposal of the enemy. Shetani akaifanyia kazi na akaiedit. Alafu kuna statement very strong ambayo shetani amesema pale.
Twende chapter 3. Nyoka akamwambia verse number 4, mwanamke, hakika hamtakufa. This is a very, very big statement unaweza amini. Hakika hamtakufa. Mungu alisema nini? Siku mtakula mti huo mtafanya nini? Siku mtakula mti wa katikati. Mungu alisema watafanya nini? Verse number 4, Shetani anasema hawatafanya nini? Who will you believe? Katika maisha yako weka mipaka ya information unazozipata. Sio kila mtu anayekuambia kitu ni kweli. Na hata kama ni kweli, malengo ya information. Unapata tu ka message kwa mume wako, simu ya mume wako, hata hajakueleza mambo, umeanza kufura. Si kwa nini leo naongea ndoa sana tangu asubuhi. Kama ni wewe shauri yako, maana mimi nina ufasi pastor. Unapata message, mambo, situkutane saa 8. Wrong message. Kuja zake anakwambia namba si hapana. Unaanza kuamini message ya nyoka. Na hata kama ameamua wakutane na ni mwanamke labda alikuwa anamtaka, unajuaje hajakubali? Unaanza kuchemka. Hapo hakuna kuna amen. Nilijua zitakuwepo maana wenye message wako. Kama message tu. Mtu kama mimi nakutana na hakuna siku inaishaga hajapatana na wrong message, hata wrong number, calling wrong number. Mwanamke anapiga simu hata saa 3. Hello? Yes, hello? Mambo pastor? Tena niita pastor. Mambo poa. Oh my God. Ati watu wamekuwa kwangu huko, uliwaona? Watu gani? Hata walisema ati siku hizi nimenona, ati kumbe wanakujaga kunichunguza. Mtu anaongea kwa simu. Sasa mimi nasema simjui. Wewe kwa sababu ya kutoelewa kwako, pase unaanza kuambia ongea ukweli. Unaamini hata mtu mwenye anaongea kwa simu na umuoni. Ninahubiri unajua? Unaamini hata voice ya mtu kwa simu ambaye anaongea on a wrong number na hata hujamuona. And you begin to argue with your husband that you know. Nimeanza kuhubiri. Viti vimeanza kuwa vidogo vidogo. Haleluya. Simu imepigwa, hata mtu mwenye anaongea hujamuona. Hata humjui. Message yake tu ni ushaishika. Amesema ati ukuje na matumbo, ukuje na nyama ya nguruwe, ukuje na nyama ya kupika, ukuje na jik, uko na mke kando. Unaenda kwa simu. Halo? Wacha kujifanya hiyo simu ni yako, wacha kujifanya ni yako. Watu wenye wanakuanga room namba, wengi wanaongeanga ni kama wanajua mtu. Naongea ukweli. Wacha kujifanya simu ni yako, wewe ongea ukweli. Wewe si fulani. Ah, mimi sio huyo. Kuna mtu amenipiga wrong number na alikuwa anapigia Peter. Na mimi ni Peter bado. Lakini mimi si Peter peke yangu. Sio ni Peter, mimi ni Peter, lakini mimi sijawahi kuitwa na mtu Peter. Sijawahi kusikia mtu akiniita hiyo jina. Naitwa tu pastor. Pastor mgani? Nimekaa na hiyo namba kwa simu yangu, pastor mgani? Kasema nahubiri kwa ati, oh, nilikuwa nafikiria ni Pastor Fred. Ndoa sio kuvumiliana. Mwambie jirani yako. Alafu usiolewe kwa wenyewe, uende kwa boma ya watu kuwa kisirani na si kwenu. Mwambie jirani yako ile nimesema. Si kwenu. Kwenu shamba yenu iko tu intact. Choo zenu ziko intact. Maembe yenu iko intact. Unakula ya kwetu. Cheza pole pole, cheza boli pole pole, uwanja unajaa maneno. Simu yenyewe hujui mwenye amepiga, ni sauti tu, ni sauti tu umesikia. Mama akaropoka, kaongea kila kitu Mungu alisema. Shetani akaconclude ni verse 4. Hamtakufa. Kwani shetani alisema atakufa? But the Satan knew kwamba hata yeye alipotoka mbinguni aliambiwa amekufa, lakini akatupwa akawa nyoka. Kile shetani akwambia ni kwamba Mungu alikuwa anamaanisha utukufu uliokuwa juu yenu.
Utaondolewa. Shetani alikuwa mbinguni, hakukuwa nyoka, alikuwa malaika. Alipotoka tu mbinguni akaingia kwa hewa ya dunia hii, akabadilika akawa joka mkubwa. Huu mwili tuko nao si mwili Mungu alituma nao wa utukufu. Mwili wa Edeni ulikuwa mwili ambao huwezi kufa.
Adamu wa kwanza kwenye shamba la Edeni hakuumbiwa kufa, lakini alipoondoka kwa makusudi ya Mungu, Mungu akaamua utukufu,
akabaki na mwili wa
kuzaa uchungu, kula kwa jasho na kufa. Siku za mwanadamu zikapewa vipimo, miaka 75. Ukiwa na nguvu zaidi 80 utaishi.
Watu wakaanza kutembea na hofu ya kuishi na kufa. Aka change the original information. Then Mungu akakuja kutafuta mtu ambaye alimwacha shambani apalilie na akule miti, akakuta hana nguo. Akauliza imefanyika nini? Kabla ajibu akasema ama mume, because when God tells you not to do something, he knows the consequences before he tells you. Don't wait until you see the reasons why God told you not to do something ndio uanze kumuita Mungu. Just believe God even before he explains why. Can I hear you? Hallelujah.
Kama ni maisha ya maombi, omba. Usingojee madhara ya kutoomba ikakuangukia.
Ndio ukaanza kutafuta Mungu.
Kama ni kutoa, usingojee madhara ya kutotoa ya kupate.
Sasa kuna Mungu ako wapi? Mungu anaweza kunikumbuka. Mungu anaweza kunisaidia. So wamesikiza shetani. Wameacha the first voice ya Mungu. Nimesema obedience is hearing God. Hearing God is obedience. Mungu anasema nini kuhusu maisha yako? Because you are not a man made. You are a divine made by God. Mungu ndiye amekuumba. Wakakula huo mti, wakatolewa nguo. Namba 2, wakatolewa katika eneo ambalo Mungu alikusudia kuwaweka. Mungu aliwatengenezea mali,
Akawatoa
mahali ambapo aliwaumbia. Are you still in your spiritual location?
Can God get you? Mahali ambapo alikuweka.
Can God get you? Akigoogle kwa mapu yake anaweza kupata mahali alikuweka. Are you still singing for God? Are you still worshiping God? Can you still serve? Unaweza kumtumikia Mungu pamoja na umri wako na mapato yako na viwango vyako. Nilikutana na Mtanzania mmoja alinitetemesha sana katika tabia zake. Yule jamani ndio managing director wa Tanzania Atomic Bombs. Wanatengeneza wanafanya na kampuni hizo chemicals. Ni Asha kanisani kwao. Asha. Na kwa bahati nzuri siku moja alikuja kutembea kwetu kama delegation ya timu kutoka Tanzania. Alipofika kanisani akaomba apewe ile ushering badge yake afanye kazi. Mimi nikaona mtu mdogo. Kwa neema ya Mungu mahali nilikuwa naishi kwa Bishop, nililala naye kwa nyumba moja. Nikamuuliza unafanya kazi? Mimi naitwa John, mimi nafanya kazi Tanzania. Mtu ako mpaka na security. Analindwa kwa boma na polisi wa Tanzania. Ndiye anapiga picha kanisani na usiku anafanyia Bishop editing. Wewe bado unafanya kile ulikuwa unafanya kama hauna elimu. Nilimwangalia yule jamani kamshangaa, ametembea na mama ambaye ni one of the madaktari wakubwa Muhimbili Hospital Tanzania, one of the biggest hospital in Dar es Salaam. Daktari mkuu wa upasuaji ako ameokoka. Amesimama kwa mlango chache anakaribisha wageni. Wengi mlipopata baraka uliacha huduma na kujaga kanisani kama kwenda tano ya siasa. Kifika unaangalia kama kiti kiko na vumbi, you go to the next one. Asha wafanyi kazi Si watumishi wako. Nitasema tena, hasa hawafanyiangi wewe kazi, wanafanyianga Mungu.
Are you still the same person? Mungu akakuja kuwatafuta mahali aliwaweka, maana kila mtu kuna mahali location yao.
Ambayo Mungu alikuweka.
Akakuta hawapo, akajaribu kuwaita. Biblia inasema alianza kuwaita Adam, Adam, Adam.
Sema niko huku, unafanya nini? Nimejificha. Why hiding from me? Ama mmekula, mtu akasema mti tumekula, lakini mke wangu. Ndio nimesema anytime you give an excuse to God for what he has done to you, you are releasing a judgment of God over that. Ukisema tu ni biashara, Mungu anaweka hukumu juu ya biashara. Number two, you are transferring authority to that person.
Akasema mke wangu.
Mke, I thought you said it's a rib of your rib, the flesh of your flesh, the blood of your blood. If I thought that was to say,
Ulisema hii ni kitu kizuri, nimepata muujiza, zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa imekuwa tena ni shida.
what God expected from Adam. Lord, we have eaten. I'm sorry. Because there must be a responsible person in any setup. Ah? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So badala ya baba asimame kama mzee wa nyumba, aseme jameni, nimekosa. Kwa niaba ya familia yangu tumekula matunda. Akasema ni mke. Nimesema anytime you give God an excuse using a blessing, you have released a judgment on your blessing.
Mungu akamwendea Hawa, akaachana na Adamu, akaendea mke wake, maana ameonyesha mke.
Vile unaonyesha biashara, Mungu anaachana na wewe, anaenda kwa business. Wewe ndio unazuia mtu kuja maombi, na biashara yako itaongea kwa information. Itaongea. Nimesema biashara yako itafanya nini?
Itaongea.
Kila kitu kimeumbwa na Mungu, kina roho ya mdomo na roho ya kusikia. Akasema ni wewe.
Mama akasema ni nyoka.
Mungu akaachana na hao. Mungu anatafuta root cause. Wachana na Kenya tunatafuta anti-corrupt people. Anti-corrupt anti nini nini nini. Ati sijui wanashika walevi. Walevi ukitaka kumaliza Kenya wachana na walevi. Enda tu ufunge vituo. Kenya Brewery ifungwe, East Africa Brewery ifanye nini?
Ifungwe.
Na mtaona walevi. Ukikamata mlevi na pombe inatengenezwa is a total joke. Akafikia kwa nyoka. Wewe ulipeana matunda. Nyoka hangejitetea kwa sababu nyoka alikuwa tayari ya upande wa Abisha. Nyoka alikuwa tayari ashahukumiwa. Anatembea kwa tumbo. Mungu akamwambia nyoka, utajivutanga na hiyo tumbo siku zote. Na ukipata huyo mama amekula matunda, mtoto wake, uma kisigino yake. Kaweka uadui katikati ya Adamu na Hawa na kile kiliwadanganya. Mungu akaweka uadui katikati ya mtu na kilichosababisha wakaanguka. Mungu anaweza kuweka uadui katikati yako na biashara yako. Sijahubiri bado. Haleluya.
Akaweka uadui kati ya kilichosababisha na wao.
Akarudi kwa mama akasema, wewe ulikula wa kwanza ndio. Ulikuwa uzae tu. Yaani mimi najaribu kufikiria, wamama mlikuwa mzaanga aje? Because hamzai vile Biblia inasema. Eh? Bwana sasa. Victor, kumbe wamama mlikuwa mwendange maternity. Hiyo mambo ya kupiga nduru ovyo ovyo. Uoga. Basi unaongeanga vibaya. Ungejua hiyo kitu vile inafanyanga mtu. Hakuna. Kitu ni kidogo sana, simama kwa kidogo. Mtoto anatoka unapangusa. Sasa Mungu alitaka iwe hiyo yenye mnakataa. Hakukuwa na uchungu mama akizaa. Hakukuwa na labor pain. Maana hakuna muujiza Mungu amemuumbia mwanadamu umtoe machozi. Mnazaa watoto wanawatoa machozi.
Mungu akasema Hawa utazaa.
Kwa nini? Utazaa kwa nini? Ni kumaanisha package ya kuzaa haikuwa na uchungu.
Tunatoka kwa mwili.
Utasweat, utatoa jasho, ndio kule kunywe. Mke wako ambaye, watoto wako wasome, ujenge nyumba, utasweat.
Alafu akasema na ardhi hii itamea miba. Hakuwahi kuwa na mti wa mwiba ukisoma Mwanzo ambaye Mungu alikuwa ameumba. Utaanza kumea miba katika ardhi. Mungu akaondoka. Ameacha hukumu duniani. Kizazi cha Adamu kikaondoka, kidadi, Mungu akapatia Adamu another son, another son, akatokea kijana wake, nafikiria ni watatu. Anasema wakati Adamu alipata mtoto watatu, watu wakaanza kuliita jina la Mungu tena. Mungu wa rehema akaanza kuwarejesha. Kizazi kilichozaliwa baada ya kurejeshwa, baada ya third born kurejeshwa, Abel na Eni nimeruka kwa sababu unawajua na Abel na Kaini wamekufa, na mtoto aliyezaliwa watatu amezaa, Seti amezaa. Sasa kizazi hicho kilibaki, baada ya kubaki kilibaki, lakini kilikuwa kimefungwa. Chapter 6 ya Genesis, Mungu akaangalia generation iliyozaliwa baada ya Kaini na Abel na Seth, kila wanalowaza ni mbaya,
Fikra zao
ni mbaya.
Chochote wanachofanya katika mioyo yao makusudi ni mabaya. Chochote wanachofanya katika maisha ya kila siku ni mbaya.
Mungu akasema najuta ama nasikitika, nitafuta kila mwanadamu kwenye uso wa dunia. Lakini kuna mtu mmoja chapter 9 anaitwa Noah. Noah found favor before God. Mungu akasema ninawafuta wanadamu lakini nitabakisha yule atasikiza Noah. Obedience. Mungu ametawala dunia miaka yote kwa kutaka watu kumtii. Hallelujah.
Akapeana commission kwa Noah ambaye alipata kibali, akasema waambie watu waliosalia nimechoka na kila naenda kufanya sitabadilisha, nitafuta kila mtu, lakini atakaye kubali kujenga safina na wewe, huyo ndiye atakaye salia.
Noah akaanza kuzunguka. Kwa nini Mungu hakuambia watu? Kwa sababu Mungu alijaribu kusema na Adam direct na mtu akafanya. Na kwa hiyo Mungu akasema Noah mwenyewe zunguka. Noah akaanza, tubuni. Leteni mbao tujenge nyumba ya Mungu. Leta misumari kujenga. Watu wakasema tuko busy.
Mvua itanyesha kutoka wapi? Tuko busy, masaa ya kwenda kujenga safina na masaa ya kutafuta chakula hapana. Mimi tena kufanya shughuli zangu. Safina, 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 safina. Noah akaanza kujenga safina akiwa peke yake
na familia yake. I want you to have time and Google on your phone and see the measurement of the Ark of Noah that was built by one man. Huyu mtu ilimgharimu nguvu gani?
Kuchonga mbao. Akapewa lami, akaanza kuipaka na kuzuia mvua
isiingie. Mtu mmoja. Basi mvua ikaanza kunyesha. Na Mungu akishaweka hukumu unaweza kuitafuta sana. Hebu sikiza maneno haya. Mungu alimwambia Noa, ambia watu wakuje wakusaidie kujenga safina, alafu akimaliza kujenga waingie. Maana Noa ndiye alijenga hata mlango wa hiyo safina, lakini Mungu akaweka loko. Wakati mvua inaanza kunyesha, Mungu akamwambia Noa, funga mlango. Noa akafunga, akamwambia nipatie funguo. Akapatia Mungu funguo. Maana Mungu alijua Noa akibaki na funguo, anko yake akikuja
atafungua.
Be serious with your Christian life. It is upon you.
Mungu akaondoka na funguo. Watu mvua ikanyesha, ikanyesha. Watu wakaja kwenye mlango wa safina, wanabisha. Biblia inasema walibisha.
Noa akamwambia baba, mlango kwa kibukusu imefungwa. Kwa mlango wikale ne wewe kaachile lufunguo ta mbayo ta. Ku mlango kumulyango wekale wewe kaachile lufunguo
mbayo ta.
Sasa wewe hata nikikusia hata kama ni ile mzuri kuliko yangu, lakini mwisho ni kwamba mlango imefungwa na hakuna kuingia.
Watu wakaanza kulia kwa mlango, Noa, Noa.
Watumishi wa Mungu,
Alipotoka kwa safina, Mungu Noa akatengeneza madhabahu, akachukua mojawapo ya wanyama ambao alikuwa nao kule kwenye safina, akatoa sadaka. Vile nimekuambia utoe sadaka ya madhabahu. Hapo ndio tunatoa maandiko. Genesis chapter 8 verse number 25. Ndio tunatoa sadaka ya madhabahu. Akaweka sadaka kwa madhabahu, akamwambia Bwana, nakutolea sadaka ikubalike mbele zako na usiwahi kuharibu mwanadamu kwa maji tena. Mungu akapokea sadaka ya Noa na akaondoa hukumu ya maji juu ya mwanadamu. Angalia moyo wako. Angalia spirit yako leo. Bado Mungu ana nafasi katika moyo wako. Bado Mungu anaweza kucontrol maisha yako. Bado Mungu anaweza kuamua kila anataka na ukasikiliza sauti yake. Bado Mungu anaweza kukuamulia kitu ukasema, jameni, nitaacha mambo yangu kwa sababu moyo wangu unamtaka huyu Mungu. Kumbukumbu la 3:11. Deuteronomy 11 verse number 26. Nitakusomea hiyo. Wale walikuwepo tukianza, nilianzia hapo the other time, nimerudi nyuma tu. Angalieni, nawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakaposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu, ukigeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msioijua. Tena itakuwa nitakapokuleta Bwana tena itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uendayo kumiliki, ndipo uweke baraka juu ya mlima wa Gerizimu na laana uiweke juu ya mlima wa Ebali. Je, haiwi ng'ambo ya Yordani, nyuma ya njia ya machweo ya jua, katika nchi ya Wakanani, waketio katika Araba kuelekea Gilgali, kando ya hiyo mialoni ya More? Mungu akasema sasa mbele ya mtu nimeweka maisha unaoishi ni choice unaweza kuifanya. Unaishi dunia ambayo ina sauti nyingi sana. Unaweza kusikia sauti ya rafiki zako, sauti ya pesa. Ukakuja hata ibada leo ukiwa umeambia mtu nakimbia kanisani kidogo tu, ukuje nikufanyie kazi unipatie pesa. Na kuna mtu ameambia marafiki zake ama mtu alimwambia anataka atakupea kazi leo, akamwambia Jumapili siwezi kwa sababu hiyo ni siku yangu na Mungu wangu. Mungu akaweka hapo mbele mtu mwenyewe achague barabara ya Ebali ama kwenye milima iliyo upande wa Kanani. Laana ilikuwa tu nyuma yao. Kuna mlima uliwekewa laana na kuna mlima uliwekewa baraka kama ishara ya kile Mungu alikuwa amesema. Obedience, the general concept of obedience both in the Old and New Testament relates to hearing or hearkening to a higher authority. Katika Agano Jipya na Agano la Kale, neno kutii linahusishwa na kuheshimu mamlaka yaliyo juu yako. Inafanya kazi katika ndoa, inafanya kazi katika huduma, inafanya kazi katika serikali, inafanya kazi anywhere, any sector ambayo ina authority, lazima kuwe na obedience, act of obedience. The general concept of obedience both in the Old and New Testament relates to hearing or hearkening to the higher authority. Nataka niseme kitu hapa. Mambo ya Mungu katika maisha yako usiyafanyie mzaha. Ninakwambia kama baba tu. Kama unaweza kupatia kazi yako siku 6, mpatie Mungu masaa yake ya kutosha. Inalipa. Labda hujui vile nasema.
Are a product of the spiritual.
Now, vitu zote tuko nazo, zenye mimi niko nazo, uko nazo, zinakaanga kwako by God's permission. It is not because you own them. Can I hear amen here?
Chochote unaita cha kwako kipo tu kwa sababu Mungu anaridhia. Si kwamba wewe unaweza kumzuia akitaka kuchukua kitu kwako, huwezi kumzuia. Akitaka kuondoa neema kwako, huwezi kumzuia. Akitaka hata kuchukua mtoto wako, huwezi. Ikifika masuala ya Mungu wako, ondoa mizaha. Ikifika masuala ya majukumu yako ya kiroho, ondoa.
Ondoa mzaha. Ninamuomba Mungu hii neema nihubiri hivi na hubiri bila michezo, hata siku ya miaka yangu ya 100 hubiri kweli.
Maana kuna watu ambao kiroho walifilisika, watu ambao hawana pasta, kila pasta kwa TV ni baba yao kiroho, wanatuma tu mbegu left, center, right, kwa sababu Mungu aliwaondokea, wanamtafuta mpaka kwenye mitandao. Mungu wa Ibrahimu alikuwa Mungu wa milima ya Moria, sio kila mlima. Watu wana baba 1000. Kila mhubiri anaongea mambo ya pesa.
Juzi nilikuwa nasafiri na nikawa nasikiza redio, kuna wahubiri wamekaa wanasema,
Ninasikia Bwana ananiambia ya kwamba kuna watu watatoa sadaka, watu watano watoe shilingi 199, maana leo ni tarehe 9. Watu 10 watatoa sadaka ya shilingi 399. Watu 10 watatoa sadaka ya shilingi 4,999. Watu shilingi ngapi watatoa sadaka ya shilingi 1,500? Na akasema Jesus. Hizi wa mchana kama tarehe 9 ina profesi na tarehe 31 na zote zimeumbwa
na Mungu. Hebu niangalie jirani yako muulize, how serious are you with God? Wengine hapa ni vijana hata mjaoa. Unakuja kanisani saa 5 na una bibi na unaamini Mungu atutapata mke mzuri. I want to promise you, you will never get a good woman. Good women are not gotten by jokers. This is not the problem I'm preaching.
Hallelujah.
Wacha udanganywe na manabii, I'm teaching the truth.
Yes.
Vitu vizuri havipatikani kwa mishahara.
Amen.
Nasema vitu vya maana havipatikani kwa mishahara. Kama utapata mume mzuri,
wewe mwenyewe mzuri. God will always give you your match.
Kama unajitolea, Mungu atakupatia mke, atakupatia mume, atakupatia ndoa.
Hallelujah.
How serious are you? How willing are you to obey
God? Ndio nikasema kwamba chochote unapelekanga mbele za Mungu na Mungu ndiye alikupatia. You are transferring a judgment to your own children, your own business, my wife, my husband. Unajua nilikuwa nataka kwenda maombi lakini nikaangalia mtu wa kuachia kazi. How did you get that job? Education? How many people are doing the same business like you and they don't enjoy the grace you are? Yaani unapenda pesa mpaka hata si kanisa tu, hata mwenzako akipatwa na msiba unashindwa, siwezi, unashindwa tu kuacha kazi yako. Useme tu nitaenda kusimama na kuhubiri kama na fulani, nisitafungua kazi yangu kwa sababu mwenzangu. Hivi nyinyi mnafikiria mtazikwa na maduka? Mtahubiri? Hivi nyinyi mnafikiria mtazikwa na pesa kwa mfuko? Hakuna amen. Hakuna la, mtahubiri. Aliuliza tu. Hivi unafikiria utazikwa na pesa kwa mfuko?
Ya rafiki yenu wanalia wakiomba, wewe unapewa change unasema uko na sisi. Hatuko na wewe. Niruhusu nihubiri kweli. Hatuko na wewe. Ndio kweli.
Mimi napenda kuhubiri kweli. Nilikuwa najenga nyumba yangu, kila mhubiri alisikia aliongea vibaya kuhusu nyumba yangu. Sasa hivi wanajenga. Ukweli huwezi kubadilisha. Ukweli ni ukweli tu. Hata kama inauma lakini ni
kweli. Unashindwa kuja maombi, unashindwa kutoa. Hata mwenzako anapatwa na msiba, kibanda ya shilingi stock ya 3000 inakushinda kufunga tu.
Umeinua kazi yako kwa viwango kwamba hiyo kazi yako imefika kwa inaendana matanga ya mama yako peke yake. So you are waiting your mother to die. So that's the only thing that can close.
Umeinua viwango vya kazi yako kwa baba yako peke yake akifa ndio unaweza kufunga. So una biashara yako inaongea, inangojea. Biashara yako inangojea sana.
Mama akufe ifanye nini? Ipumzike. You kill your own people. You kill your own business. Mungu akasema mimi mambo ya nyoka sijui.
Niliongea na wewe. Niliongea na wewe. Wanangu mnisikilize, hakuna mtu ataenda mbinguni na pesa. Nikasema hakuna mtu ataenda mbinguni na pesa. Unalipa nazo. Heshimu Mungu tu. Tenga masaa yako ya kumtaka Mungu. Tenga masaa yako ya kumwabudu Mungu. Tenga masaa yako ya kufanya vitu vya Mungu. Maana Mungu analipa. Masaa ya kulipa yakifika, kuna watu watasherehekea na kuna wale watalia. Uwe miongoni mwa wale ambao wanasherehekea.
Sasa kama wewe ndio rafiki yako peke yako, wewe peke yako, alafu kimeumana na unaniambia wewe utafunga kazi, si uone nimeumia? Wewe uone nimeumia? Nataka tushinde roho ya kutaka pesa hapa.
Amina.
Nataka tushinde roho ya kutaka pesa.
Amen.
Kuna watu wale, hebu nikwambie mtu wa Mungu, utajiri sio bidii sana. Hebu nitumie lugha ya Kenya. Utajiri si bidii tu sana. Utajiri ni formula. Ambie jana vile nimesema. Utang'ang'ana na kuuza marondo. Utajiri sio bidii yako tu. Utajiri, mwambie jirani yako vile nimesema. Mimi natembeanga hapa town, unakuta mtu amefungua duka ya nguo, ameajiri watu nje wa kushika watu. Kuja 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 kuja. Hata nimeenda ingine inauza mafuta, hizi vitu za mama, hizi mafuta na nini. Wanasema wamama wamesema kuja boss boss kuja kuja. Mafuta nimekuja, mna kazi nyinyi. Mimi siwezi kuvutwa.
Amina.
Wameajiri mpaka watu nje wa kushika watu.
Kweli.
Unafungua kazi, huna neema, huna Mungu, huna roho. Mpaka sasa unaanza kutafuta wateja wa competitor. Habari yako unanunuanga kwa nani? Acha, unafanya kazi ya fitina. Huwezi pata wateja kwa kuchukua wateja wa mtu wengine. Huwezi. Huwezi, huwezi mtu wa Mungu. Koti yako hata ukaivaa kuna siku itakukataa. Itakukataa. Na kama utachukua wateja wa mtu ulete kwako kufanya biashara, hao wateja wako wangu wataanza kukuchunguza, watalipa taarifa.
Kabisa.
Unafungua biashara, una wateja, hata penye unafaa utoe vitu hujui, unaanza kuuliza unatoanga wapi? Mlianza biashara, hujui mahali pa kutoa mzigo.
Me, I don't struggle. Nilikuwa nahubiri kwa TV miezi mitatu. Wahubiri wakaenda wakasema huyu pastor ni muui. Mnampatia vipindi kwa nini atoke? Yule kosa akaniambia pastor, siasa imeanza. Kaambia niwaambie director sitahubiri, wakinitaka sijakuja hapa kujipendekeza. Nilikuja kufanya kazi ya Mungu. Katoka nikaenda. Kaambia na sitakuja kwa TV yenu, kaondoka. Nimekaa mwaka mbili sijakanyaga huko. Nikapigiwa simu na director, pastor, we need you back. Nimeenda huko nikiitwa. Wale walienda huko wananipiga vita na hawana message. Wananipiga vita na hawana neema. Wananipiga vita na hawana information.
Ndio hiyo baba.
Mtu ameitwa kwa TV kuongea mambo ya ndoa, anaulizwa mtu akikosana na mke wake anaweza kufanyaje? Anaweza kujuma mdomo. Simu inaingia kwa studio. Hello?
Pasa ni commercial break. Tangaza biashara ya kusindikiza toke kwa studio. Ukimtii Bwana atakupigania. Hautakuwa unatafuta tafuta wateja, hautakuwa unang'ang'ana vile utauza. Wateja wako wana jina lako, wateja wako wana neema yako, wateja wako wanakujua. Nasema wateja wako wanakujua. Hata vile umefunga leo kazi, wanajua Jumapili haupatikani, wanajua siku za wateja biashara, wanajua siku zako, wanakujua. Wateja wako wanakujua. Mungu anawapatiaga majina yako, Mungu anawapatiaga kibali chako, Mungu anawapatiaga connection yako, Mungu anawapatiaga pesa yako. Si kwamba pesa zenye wako nazo ni zao, hizo pesa ni zako, na ndio maana wakizipata miguu yao inawaleta kwako, wakipata wanakuja kununua. Haleluya! Using'ang'ane mpaka masaa ya Mungu.
Mimi unaweza kukataa kama una roho ya kufa, kama una roho ya kuishi utanisikiliza. Mimi ninafanya biashara town na hutawahi kuniona huko. Na ninauza. Mimi kama unashindana mimi acha tu utafilisika. Mimi nauza makaa na sitafutaki wateja, napigiwanga simu. So long as ninakaa kwa madhabahu masaa mengi, nje nitapata wateja. So long as ninakaa kwa madhabahu masaa mengi, nje nitapata wateja. Piga simu, halo basi, habari yako nzuri. Letea gunia mbili. Hii haijajaa vizuri, tutakuongezea. Wewe umeshinda hapo na kibuyu. Ukikunywa maji hakuna kitu. Na nikienda kufanya biashara mtu anafanyika mshirika wangu. Hata nikienda tu mama niambia mtu ametuuzia miti ya kukata kuni. Nikienda mwambia habari yako mzee, mimi ndio nafanyaga hiyo customer basi. Tukikupea kuni hakuna mtu anaweza kuchukua. Hata kama ni kwa bei ya chini. Kwa sababu mimi sinunuangi na pesa tu. Kuna kitu juu yangu, mtu akinunua kitu ya mtu na achanga hapo pia Mungu wangu.
Siache pesa tu, na achanga Mungu wangu. Hello, na achanga hapo Mungu wangu. Nikienda kununua kitu kwako, na achanga hapo hapo.
Hivi hata nimepewa 6,000, nimepewa na mtu wa duka bure. Naambia pastor, nimeona Mungu wako. Mambo yamekuwa, nilipata ajali na hizi koti na nikavunjika kona bone na mkono. Watu walikufa hata neiba. Mimi sikufa. Ninaamini Mungu wako.
Wateja wako wana jina lako.
Wacha kung'ang'ana na pesa. Mpaka zinakuja ndoa zenu mnalala mkikompana jana mkuuza ni kama wateja wanakaa kwenu.
Tulia. Tulia, Mungu ana wateja wako.
Mimi sina nani? Yesu kwa. Wewe unanunua makaa yangu. Ununue tena kileo. Mwenyewe. Na ukimtoa kwangu unakufa. Kwa sababu wewe si pastor. Ananunuanga ndio nisomeshe watoto na nikuje nikuhubirie. Wewe ukipewa utaenda kukula maandazi, huwezi kumtoa kwangu. Jaribu. Natangaza kwa Citizen. Jaribu kuuza wateja wangu. Mimi nashindana hapa from Monday to Saturday nikiombea madhabahu. Sasa wewe tushindane, tuwezi kushindana na wewe. Hauko Bungoma kwa divine assignment, uko kutafuta chakula. Mimi naombea watu. Mungu ananipatia wateja watoto wangu wasome ndio nikija niwape nikuhubirie. Usiwaguse utaumia. Tangazo ndani ya mahubiri. Sijajaribu. Mimi niko Bungoma kuhubiri, msiponibariki narudia Maka. Sasa Mungu ananipatiaga wateja ili nifanye kazi yake. It's true. I'm not a business competitor to anybody. Na siuzi chini ya gunia 10 kwa siku. Hata haiwezi kuwa chini. Juzi nimeenda nikakuta mtaalamu akaniambia iko ngapi? Akasema iko 24. Nikamwambia nikirudi hapa jioni itakuwa imebaki 10. Anapiga simu, mtu amekuja na tuktuk anachukua. Akiwa anakunywa kahawa. Unauza nguo, ati watu wamefungua biashara za nguo hapa. Wewe acha wafungue nguo. Watu alafu wengine wamenunua masanamu. Wamevalisha skirt. Mtu anakaa kama sanamu inakaa kama mwanaume na imevalishwa nguo ya mwanamke. Hiyo kitu anafikiria inamletea, kumbe ninafukuza wateja. Maana imevaa nguo smart lakini yenyewe imesimama hivi.
Unashindana na wao, hawakuwezi. Alama iliyo juu yako ni tofauti. Alama iliyo juu yako ni tofauti. Nasema alama iliyo juu yako ni tofauti na yao.
Ati
Kufanya duka, mtu mwingine amekuja kufungua duka karibu na wewe na amepunguza bei, umeanza kutetemeka nini? Hata huyu ananiuzia kuni, kuna muuzia makamulizi. Kuna mtu alifungua bucha kumuulize. Sasa hivi ni duka ya kutengeneza simu. Sijui sasa mtu anatengeneza hapo phone repairs and battery chargers. Nilimwambia my daughter, wacha tu aweke nyama, atakula mwenyewe. Tena amechinja ng'ombe kubwa, atakula siku nyingi sana. Wewe ufungue ya kwako. Wakapaka rangi vizuri, wakaweka tuvitu kuliko kwa huyu. Mtu wa Mungu, sio beauty inaletana watu. Neema inalazimisha vitu. Neema ikiwa juu yako inalazimisha watu. Walikuwa wanapita wanarejea wanachukua mzigo wako. Walikuwa wanapita wanarejea wanachukua yako. Maana sio sura, sio jina. Haleluya. Mtu mmoja akasema Biblia inasema by power, not by might, but by the Spirit of God. Wale wanashindana biashara yako hawatakuweza. Wale wanashindana kazi yako hawatakuweza. Wale wanaoshindana na wewe. Unaogopa. Sasa nikishinda huko saa 8 nikae kanisani mpaka saa 9 na wenzangu wanauza nini? Nikienda kanisani nafunga hiyo sehemu, hakuna mteja anaenda. Mpaka nirudi, unapawa. Wewe uwe na shughuli wiki mzima, ukirudi utasikia wenzako wasema, kwa hiyo wiki hatujauza chochote. Nyinyi hamjuaki kutumia mafuta. Unataka kuwa mtu wa kawaida kibiashara kama wao. Naweza kufunga hiyo sehemu, hakuna mtu atauza. Ukirudi unasema jamani, ndio tumeanza kuona kidogo. Mke wangu alikuwa ameenda kuzaa mtoto wangu second born. Aliingia hospitali, nurse akasema for 6 hours wamama wazai. Engo hawazai. Wamama wamelia hapa wazai. Mama akasema mume wangu ni pasta. Akasema pasta, ingia kwa labor ward. Niliingia kwa labor ward nikakuta mama si maternity labor ward. Kule watu wanalilia ndio waende wazae. Kakuta mama wanapiga tu, wengine wameamua watembee. Nikasema hapa kunazaliwa.
Amina.
Nikitoka kwa mlango mama wa kwanza anapiga tu kitoto kinaanza kutoka. Mtu wa pili alizaliwa ni shamba. Ninaongea na mtu masaa haya. Wewe usipunguze viwango vyako. Usipunguze viwango vyako. Mungu alisema zamani za Biblia kwenye Kutoka 17, akamwambia Musa, ongea kwa masikio ya Yoshua, watu wa Amaleki watakapokuwepo nitawafuta chini ya juu ya Yoshua, hawatakuwepo tena. Mungu alikwisha kusema juu yako, haujazaliwa duniani, umezaliwa into a vision. You are the product of God's vision. You are the product of God's idea. Usipunguze punguze na vitu, usipunguze punguze na watu. Wewe ni makusudi ya Mungu.
Hivi ni shida la nani? Bila mimi mko shida. Ai. Niache kazi niende kushika watu, naambia ingia unaenda kupumzia wewe. Siwezi kufanya hiyo kazi. Mimi nasikianga wateja wangu hapa. Nishatoa sadaka zangu na kufanya maombi wenyewe. Wenyewe. Maskari wanazunguka hapa, wanashika masikio za watu kuni sio wanashika watu. Niambia askari mwenye atakuja kwangu namfuta kazi. Wanapitanga hapo ni kama wanapita kwa moja. Kanyaga tu kwangu, hata kama ndugu yangu ni askari, kanyaga tu kwangu. Akachukua pesa yangu kwa sababu ya store yangu ya makaa. Namfuta kazi. Yeye na watoto wake waende wakule mboga. Mimi natafuta, si mmesema hustler nation. Mnashika hustler kwa nini? Si mmesema chukua wiliba? Mnashika mshike watu wa Masisi, mmemwachana watu wa wiliba. Mnatafuta wapi na hustler? Ashike tu, ashike na mfuta yeye na watoto wake. Village Shambelele, kula mboga za mihogo, tawi ya matawi ya baraka. Na mimi naendelea kuhubiri Yesu. Nitakula nini? Wamesema ni hustle nation. Sasa tuna hustle, sio ndio hustle. Sasa mna hustle, mnashika hustle. Hustle atapata wapi faini? Askari akanyage huko. Kama utazaa mtoto na awe askari, uombe Mungu asikanyage kwangu. Hata kuniuliza wewe. Usireduce maisha yako. Usifanye biashara kama wale watu wa kiwango yako. Wewe ni zaidi ya hao. Wewe ni zaidi ya hao. Kazi yako hata iko town, iko huko. Nilikuwa na kazi town hapo. Mwenyewe sijui nifanye nini, nikatoka. Nikaenda huko. Huko kwenye iko tu, hata si kwa barabara ati highway. No. Na ninauza. Ninauza nguruwe zangu zilikuwa hapa, nikauza nipeleka Mumias. Ndani huko. Ninatoa wateja hapa napeleka Mumias nanunua nguruwe 5. Kutoka hapa. Kwa namwambia utanipeleka na fare yako na upewe.
Ukiwa na viwango, mwenye ana haja ndiye anaendaga choo. Ukikosa viwango utapunguza vitu vyako bei. Mumias. Kuna mhubiri ameniambia nataka kuja kwenda, nikamwambia kuona tu nguo zangu, kuona tu. Na nikuambie vile nafanya, you pay me because kama I will give you. Bungoma sikuja kupiga. I came to look for money. Mimi nitoe mtu hapa mpaka Mumias kumuonyesha nguo zangu for free. Mimi sifanyi kazi ya Red Cross na John Ross, St. John Ambulance ya kusaidia watu Marsabit. Utoe mtu anapata hapa Chepkube anakuambia hadi Service Center iko hapa. Utoke Service Center mpaka Chepkube mpaka ukipeleka mtu kwa ofisi za teachers zako for free. Hivi ngoma utatoka mikono tupu. Habari yako nzuri. Nataka kwenda teachers zako, mimi ni mwalimu nafundisha huko huko na sijui teacher naweza sasa wewe. Hapa 100 nakufikisha. Nifuate. Mnacheka. Nyinyi mkizaliwa miaka ya 70s na 80s, uliwahi kuona watu mtu akubeba kwa baiskeli unalipa? Uliwahi kuona watu ukiambia nibebe naenda Msukumani nilipe, anakulipa? Uliwahi kuona wapi? Leo kuna lift. Kuna boda kama unabeba watu bure. Kama mtu kunifikisha tu hapa kwangu hivi. Karibu. Nitoe mtu hapa Chepkube mpaka Ng'arisa zako. Free. Hata jamaa amecheka hapa sana. Huyu amekubali pastor, you are very right, hawa sawa elewi. Huyu ametoka kwa Yesu juu sasa anajua taarifa za fresh fresh.
Usipunguze viwango vyako. Mheshimu Mungu tu. Ukichapa kazi yako na unamheshimu Mungu.
Mtu mama mmoja amesema statement ambayo naomba nikukopeshe. If you take the things of God, God will carry your things.
Yes.
If you carry the things of God, God will carry.
Amen.
Who carry your things? Nchi ambazo hata hazijaokoka zina level kubwa ya integrity kuliko Wakristo. Nilikuwa naona documentary kutoka Somalia na jana, watu wanachanga pesa kwa meza mpaka dhahabu ya 4 million, wanaenda msikiti kuomba, wanarudi wana hapa. Somalia na Kenya ni gani iko na level kubwa ya Christianity? So Christians is thieves. Tumefika hadi hapo, wasiwasi ya maisha. Wasiwasi ya maisha. Weka viwango.
Chochote unafanya, weka viwango.
Na viwango vyako vya kiroho, nisikize. Viwango vyako vya kiroho ndio vinaamua viwango vyako vya kifedha. Mtu anaposema Jumapili jioni afungua kazi, oh huyu ameokoka. Wacha wateja wako wajue una associate na Mungu kwa viwango ambavyo
si vya kawaida.
Sasa nimekuhubiria leo, nitakuombea uende nyumbani. Alafu niende ati kesho ati kuna mama amefungua kazi karibu na mimi hapo, mama tu mshirika wa kanisa fulani, ati hata akija na ndumba itakula kwako. Maisha haya ukitaka kuona mtu anapomuuliza unaendanga wapi? Kila mtu kuna kwenye anaendanga. Kama mimi naendanga kwa Yesu na hao wanaenda kwingine, hawezi kunishinda. Unataka kung'ang'ana mpaka hata usiku unawasha kataa hapo. Ngoje ngoje waishi wakuje wanunue kwako pia waishi saa 1 saa 2 bado mwasha koroboi hapo, ufunika na chimni hapo. Ngoje ngoje angaa wale watu wa mwisho mwisho unafikiria ni wateja wa saa 3. Kumbe wanakuja kuchukua collection ya siku. Sema hapa. Usipokuwa na Mungu utang'ang'ana. Ukiwa na Mungu, huwezi. Mungu akitawala roho yako huwezi. Ukimtii Mungu huwezi. Daudi anasema katika viwango vya utajiri wake akiwa mzee akasema
sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu nikiwa kijana na sasa ni mzee akiomba.
Mauzo yangu ikiwa chini, Mungu anatumia watu kutoka mbali. Kuna mtu ametoka Kakamega akakuja hapa leo akanipatia 15,000.
15,000. Ndio pastor, nimeona nikupatie pesa. Last week kuna mtu amekuja hapa akaambia kijana, unataka kuona pastor kaingia? Akaambia pastor sina maneno, kaniwekea pastor 104,000. 104,000. Nakula hizo pole pole. Nimesafiri juzi, nilikuwa nimeenda mahali, nikiwa njiani naona mtu ametumia pesa 20,000. Nikamwambia pastor, nimesikia roho yangu inasumbua tu, nikupatie 20,000 ukule. Nikasema na nitazikula. Unajua pesa ikiingia kwa hata nikiwa kwa gari itasimama nitoe kwanza ndio gari iendelee, maana kuna watu wana ujanja sana, wanaweza kuribasi. 20,000. Tuongeange kama ni wrong number na sio wrong number, kama pesa iko kwa mkono, sio computer money. Nikafika Limuru usiku, nataka uone vile Mungu anafanya. Nikafika Limuru usiku, mvua imenyesha, kuna povu, nimechoka. Kaenda kwa petrol station. Nikiwa naongea na wale watu, jamaa mmoja akatokea huko tuna jacket. Nikamwambia habari yako nini? Nikamwambia wewe si mlio wewe. Akasema nani kweli baba, mimi ni wasiki. Mungu atakuwekeaga tu wakati. Timo hapa. Timo ni mmoja. Timo. Yule jamaa yule si mbukusu. Tulimwambia unatoka Bungoma. Tumemkuta habari yako nzuri. Nikamwambia wewe si mmoja ndio. Unaitwa na akasema mimi naitwa Wasi. Mtoto unaona Wasi wewe. Unajipata mahali ni kama hakuna mtu anakujua. Kumbe Mungu ameweka mtu. Watu walio na Mungu hawabatishi batishangi. Wewe mheshimu Mungu tu. Mambo yanayokusumbua Mungu atakuandalia watu. Sasa mimi nimelala, jamaa anazunguka hapa akinichunga tu mpaka asubuhi. Kilichunga. Kwao ni Bungoma. Nilikuwa na safina naenda Lodo, nilikuwa naenda Lodo na Pastor Mara kuzika mtu wa pastor wetu wa Lodo. Tukafika kuna mahali kabla ufike Lodo kuna mahali kuna bandits lazima upewe escort ya polisi. Military nao anajua. Tukiwa tumengojea pale security, wakakuja vijana wawili ndio wanataka kusindikiza na wanalipwa. Nikamwambia wewe unatoka Bungoma sitakulipa. Akasema Bungoma gani? Nikamwambia wewe ni wa Bungoma. Akasema ni kweli pa. Wewe ni pastor? Akasema ndio. Sema SS pastor nyama kamkuyu. Kamkuyu ndio kwetu. Anatoka Kamkuyu. Wafula akasema pastor sasa tutawasindikiza bure. Wakawasha gari mataa ilikuwa ya pastor, wanakopa bunduki mbele ya mataa ndio kama kuna jangili asikie baba baba baba. Basi usiogope huku kuna kwanga hivi. Akatoa bunduki akaweka kwa dirisha ya driver nje hivi, na mwingine akakaa mlango nyuma akaweka dirisha hivi. Bunduki. Na mimi na Pastor Mara anaendesha gari, mimi nimekaa pale katikati, askari amekaa ameweka dirisha pande mtupu ya bunduki, na mwingine amekaa nyuma na gari inaenda. Tulipofika mahali pa kushuka akasema basi sasa mko safe. Kauza na pesa akasema hatukukuwa utulipe, wewe ni mtu wa Mungu, tuombee baba, tuna hepa risasi nyingi.
Nikasema niwaombea siku kuhepa risasi tu, hata promotion ni wanadamu. Ukiwa na Mungu atakuwekea watu wale wanashindana na wewe hawawezi.
Yes. Ukiwa na Mungu na unamheshimu Mungu atakuwa anakuandalia environment. Environment ambayo si yako. Unatoka asubuhi na hesabu pesa. Wale wanashindana wanaweza kusema ni kubaya, akamwambia ni kubaya kweli, lakini wewe unakula. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Anajua kukupatia chakula mahali watu wanalia. Anajua kukuheshimisha mahali hakuna heshima. Anajua kupromote mtu mahali ambapo hakuna promotion. Hallelujah.
Au ukishajua Mungu yako unaogopa nini? Ukishajua kwenye unaendanga, ai. Oh, unaogopa na uko na Mungu.
Hallelujah.
Unakaa na amani yako maana Mungu ako na wewe. Akasema nimeweka hapo baraka na nimeweka hapa laana. Wewe uangalie ni nini unaweza kuchukua. Inazaliwa na nini? Kutii. Wakolosai 1:27. Yesu ndiyo mamlaka iliyo juu yako. Usitii sauti ya huyo Yesu akiongea kwako. Yeye ndiyo mamlaka. Nisomee kama kuna msomaji, sina muda. Kolosai chapter 1 verse number 27. Nimalize na scripture moja alafu nifunge. Ongeza sauti.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii.
Unafaa ujue utajiri wa utukufu ni nini. Utajiri wa utukufu ni nini? Ujue utajiri wa utukufu ni nini. Nataka niseme hivi kabla hujamaliza. Sikiza hapa. Umewahi kujua Mungu anajivuniaga mafanikio yako? Ha?
Umewahi kujua kuna vile Mungu anasikiaga ukifanikiwa? Kama timu ya Kenya ikifunga bao, Kenya ni wana celebrate. Wewe ukifanikiwa mbingu inasikiaga. Wewe si mtu wa kwanza kufurahia baraka. Mbingu inakuwa ya kwanza kwamba
Matokeo ya neema.
Ukimtii Mungu huwezi ng'ang'ana. Mbingu ina set baraka na inangojea mtu aende hiyo barabara tu. Ukipita tu.
Nikifanikiwa katika maisha yangu, mbingu.
Sasa ukikaa vizuri na Mungu, oh, siri ya utukufu. Siri ya utukufu ni mbingu inasherehekea kile unafanya, inasherehekea kile Bwana amefanya katika maisha yako, inasherehekea mafanikio yako. Usidanganywe na watu. Mioyo ya watu imeficha vitu vingi sana. Usidanganywe na watu wewe. Ati my sister, my brother, my kuna watu wanajitanga my covenant sister, my brother from another mother. Wewe utajua hujui una brother from another mother. Kiumani utajua it's not your sister from another mother. Unamhubiri hata leo niita covenant brother, nikamwambia you are not my covenant brother. Hiyo ni uongo. Don't call me that. I don't want to buy myself in unnecessary covenant. You are not my covenant brother. You are just a friend.
Kikiumana tu
Ama mambo fulani yafanyike kwako mazuri, unaona mioyo yao inaanza kujikunja.
Tulikuwa tunafikiria huyu mama, tulikuwa tunafikiria huyu baba,
Mawazo ya watu.
Lakini Mungu wazo lake juu yako haitabadilika, halitabadilika. Hata kuje shida, kuje adui, kuje magonjwa, kuje laana, makusudi ya Mungu juu yako haijawahi.
Ukitaka kuwa mtu wa kawaida, shindana na watu, utoe viwango vya watu. Ukitaka kuwa mtu ambaye sio kawaida, tafuta Mungu, atakupatia viwango. Atakupea viwango. Mungu atakupea viwango. Maisha yako ni mystery. Hata hujui kesho itaendaje. Anasema nitawapatia vitu ambavyo macho haijaona, sikio haijasikia, wala haijaingia hata katika mioyo. Hizo ndio baraka Mungu amekuwekea. Hakuna mtu anaweza kuspeculate kesho yako. Hakuna mtu anaweza kuguess kesho yako. Siri ni hii ninakufundisha. Total obedience to the will of God and God himself. Usifanye vitu vya Mungu na mashaka mashaka. Usifuate Mungu na wasiwasi. Usifuate Mungu wakati mambo ni mazuri na mambo ikiwa mabaya unakuwa na wasiwasi. Mungu anabaki kuwa Mungu all time. Majira mazuri na majira mabaya. Maana hata wakati mbaya Mungu ndio mfariji wa kweli. Unang'ang'ana na vitu vya mwili, unapata unarudi viwango vya watu. Unang'ang'ana na vitu kama watu, unarudi viwango vya watu kwa sababu unafanya vitu na formula ya watu. Ukiwa na masaa na Mungu na kuheshimu Mungu, wakati unatoka kwenda kwa shughuli zako, Mungu anakuaga amekuandalia environment. Environment ambayo itafavor. Nililima mahindi na hii mwaka. Jirani yangu aliona nalima, nina shamba mahali nalima, nimelima mahindi. Jirani yangu akalima hapo. Ni next. Mimi nikienda kuvuna yeye alikuwa anakata yake anapea ng'ombe zikule. Maana hakuna kitu iliweka. Mungu anakujua. Kama hujui, Mungu anakujua. Usishindane na mtu yeyote. Mungu anakujua. Usitaki kuwa kama mtu mwingine. God knows you. Hiyo sehemu ni sehemu inajulikana kwa uchawi. Nimenunua shamba katikati ya wachawi. Na nikaambiwa huko usicheze, kuna roho. Nikasema nataka hapo kwa wachawi, hapo ndio nataka. Niwanyang'anye hata mashamba. Nilinunua shamba katikati ya wachawi. Kule unaamka asubuhi unakuta nyoka iko kwa njia hivi na inakuambia habari yako. Ulienda. Wewe unacheza hapo unasikia. Unajua kimatuni ni wapi? Uliza mtu wa kwako kimatuni nini? Na nikizeeka nitaweka hapo kwa kanisa kakupiga waganga wale wazee wazee hawana meno. Katikati ya area ambayo unasikia inatisha. Mtoto asomange akapiga university, kienda mahali fulani unapigwa, unachanganyikiwa. Kasema I want there, I want there. Hapo katikati yao. Hata akikanyaga kwa shamba yangu tu, uchawi yake inafurisha miguu yake. Acha unatoroka. Ndugu yako sijui ako na nini unamtoroka.
Patie shamba ya ndugu yako nipande viazi tamu. Nitakupatia ya kukula kidogo. Roho ya uoga. Deuteronomy 28 anasema, na mtakapofuata sauti yangu kwa bidii na kutii
na kufanya yote niwaagizayo leo, ndipo baraka hizi
Mtafanya nini?
Zitakuja juu yenu. Hautajitafuta, zitakuja juu yenu.
Na zitakuja juu yenu tu,
zitawapita.
Ukipita mahali, ukifika hivi unakuta umeandaliwa pesa.
Ukifika mahali unakuta kuna chakula, mahali unaenda unakuta kitu kizuri kinakusubiri, unachukua tu.
Obedience. Obedience is the source of blessings. Utastruggle sana, unajaribu kufanya mahesabu yako, unajaribu kufanya bidii zako, hakuna kitu kinatokea. Na maandiko inasema anayependa pesa hatapata pesa ya kutosha. Whoever loves money will never get money enough. Mtaki Mungu. Pale mwisho anasema, na mwisho hujiingiza katika tamaa zisizo na faida ambazo hudhuru maisha yao wenyewe. Tusomee Yohana 14:16. John wa kwanza 5:3. Kimbia mbio sana wasomaji wangu. Yohana 14:16, First John chapter 5 verse number 5. Kimbia mbio sana penye umepata.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Chochote kimezaliwa na Mungu kushinda. Bwana asifiwe sana. Wewe usishindane na watu, you are beyond their level.
Chochote kimezaliwa kwa Mungu kushinda
ulimwengu. Kimbia mbio.
Na huku ndiko kushinda.
Na huku ndiko kushinda.
Kushinda kwa ulimwengu.
Ndio.
Hiyo imani yetu.
Hiyo imani. Obedience. Faith is just obeying what God says. Everything that God says.
Kushinda ambako ni imani yetu. Kushinda ambako ni imani yetu. Roho yako ikimheshimu Mungu, roho yako ikimtii Mungu,
hakuna kitu Mungu hawezi. Umesoma First John. Soma John 5:14. John 14, sorry, 14:16. Kimbia mbio sana. Nimalizie tu kwa haraka alafu tuingie katika main service.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ndio. Ndio.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Ndio.
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Yeye atawaelekeza. Ukishaokoka kuna mamlaka ndani yako itakuelekeza, si feelings, ni authority ya spirit ya Mungu. Hata leo tu ukisema wiki utaenda kazi, umeshikika. Ukirudi utauza tu chenye ungeuza, hata zaidi. Mungu hajawahi shindwa. Wana wa Israeli wamefika jangwani, hakuna maji. Mungu anamwambia Musa, ongea na mawe. Mungu anafanyaga vitu mahali hakuna kitu.
Si lazima angalie weather, maana mawingu ni yake, mvua ni yake, anga.
Unapunguza viwango vyako kwa sababu ya kile unataka. Mungu asiwahi pungua kwako. Pita pale nitakuwa nimekuchosha. Angalia moyo wako, bado uko sawa? Kuna watu walizuiliwa kufikia maono yao. Kuna watu walizuiliwa kufikiria baraka zao. Kuna watu anga yao ilikamatwa. Kuna watu ndoa zao zilishikwa.
Kuna watu biashara zao zilikamatwa kwa sababu mioyo yao ilipomwacha Mungu. Mungu alibadilisha kila alikuahidi. Mungu alibadilisha kila alikuahidi kwa sababu moyo wako ulipobadilika, akasema ni kweli nilisema nitakubariki, lakini iwe mbali na mimi. Ni kweli Mungu alisema atakuinua, lakini ulipoanza kuinuliwa ukabadilika, Mungu akasema na hiyo iwe mbali na mimi. Mambo ya Mungu yanakusumbuanga sana kufanya. Una struggle sana kufanya hata vitu kwa nyumba ya Mungu. Una struggle sana hata kutoa tu sadaka zako. Una struggle sana. Hebu fikiria kama bado uko sawa. Usio unakuja kanisani na Mungu alisema huyo iwe mbali na mimi. Hebu angalia nature ya moyo wako. Angalia viwango vya kutumika kwako kanisani kwa wiki mzima. Umeonekana hapa kanisani mara ngapi tangu Monday? Labda hivi nimeongea utakuja. Kuna siku ulikuwa unataka maombi kila siku, ulikuwa unataka hata usipokuja kanisani ulitumana watu wakuombee kila siku, ulitaka maombi. Leo unaweza kukaa wiki mzima usijue hata ibada kama ziko ama haziko. Na Mungu alisema nitakuinua, akasema kwa sababu hawa wamebadilisha mioyo yao haitafanyika. Na akasema wanaoniheshimu nitawaheshimu, wanaonidharau nitawashusha. Angalia moyo wako, si watu wote. Anaweza kuwa ni mtu mmoja, anaweza kuwa ni watu wawili. Angalia hali ya moyo wako. Angalia hali ya moyo wako. Ile hofu ya Mungu bado iko? Heshima ya Mungu uliyokuwa nayo mwanzo ipo? Commitment yako uliyokuwa nayo kwa Mungu bado iko? Check your heart. Check. Angalia moyo wako. Sauli alipoinuliwa na Mungu, roho yake iliinuka sana. Na Suleimani akaenda kuoa wake wengi. Moyo wake ulimtuma kuoa wake wengi. Katika utawala wa Suleimani, taifa la Israeli likagawanyika mara mbili. Mtoto aliyemzaa Suleimani alipochukua utawala, akafuata miguu ya baba yake, akaoa wanawake 64. Angalia moyo wako, ni nini kimeanza kupungua? Ni nini kimeanza kubadilika? Ni nini kimetolewa katika spiriti yako? Macho kilikuwepo, ile hamu ulikuwa nayo, yale machozi ulikuwa unalia, ile bidii ulikuwa nayo, ile hofu uliyokuwa nayo, ile kujitolea uliyokuwa nayo, haiko. Haiko. Mungu akasema, indeed I said, but now far be it from me. Indeed I said I'll do this, but far be it from me. Maana wanaoniheshimu hao mimi nitawaheshimu. Angalia moyo wako. Angalia moyo wako. Kuja kanisani haitoshi, angalia moyo wako. Hudumu peke yake haitoshi, angalia moyo wako. Wewe ni product ya neema. Kama ni wazazi wako tu wangekuwa wakusaidie uwe maisha unaishi, hakuna kitu wazazi wako wangefanya. Hawana chochote. Ni Mungu tu amekusaidia. Kama ingekuwa ni baba yako tu akusomeshe akutafutie kazi leo hii, ungekuwa unafanya kazi tofauti na hiyo. Ni Mungu amekusaidia. Angalia moyo wako, check your heart. Kuna watu uliosoma nao hawaishi maisha ya namna yako. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. E Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba. Ni Bwana wa mabwana, sijaona kama wewe.
Ya mambo ambayo huenda hatungejua yanatukula. Mungu anapenda hii nyumba sana. Mungu anapenda hii nyumba sana. Angalia moyo wako. Ulikuwa nani miaka 10 iliyopita? Where were you? Check your spirit. Nimesema hii sio ya watu wote, ni wale ambao wangetamani hofu ya Mungu iliyoondoka irejee kwao. Watu ambao wana tabia ya kiungu siku zote huwa wanakompea maisha yao na kile kinafundishwa na wanafanya marekebisho kwa uzuri. Ulikuwa wapi miaka 15 iliyopita na leo uko wapi katika maisha yako? Check your spirit. Check your spirit. Check your spirit. Hata pastor wako wa siku jana anajua. Anajua umeacha kile ulikuwa. Inua mikono yako, funga macho. Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa watoto wako. Kuna mama leo amekuata mbali sana, lakini huduma yake imezima tu, imezima, imepoa tu. Anajua anakupenda. Huyu ndugu anakupenda tu, lakini roho yake ilifika mahali ikazima tu. Hata akijaribu kuomba anachokanga, anashindwa. Inua mikono, funga macho. Nataka kwa dakika moja tu uombe maombi hayo, mwambie Bwana, naomba unirejeshe tena, hata kama itakugharimu kurudia. Si watu wote wale ambao mko na hiyo, na utasikia kitu ikifanyika kwako sasa. Utasikia kitu ikifanyika kwako sasa. Hasa muwe macho, na watu wanahudumiwa kwa nafasi kubwa. Mwambie Bwana, nirejeshe. Mimi ningekuwa nani bila wewe? Ningeitwa nani bila neema yako? Ningeenda wapi bila wewe kunishika mkono? Ningeolewa, ningeoa nani? Maisha yangu ni matokeo ya neema yako. Bwana, usiniache mtumishi wako. Bwana, usiniache mtumishi wako. Nasikia neema imeshuka. Watu walio tayari, watu walio tayari, watu walio tayari, watu walio tayari, mtu aliye tayari, usingoje mkono wangu. Fungua moyo wako tu, fungua moyo wako. Wewe hukukuwa hivyo mama, hukukuwa hivyo maishani, hukukuwa hivyo, hukulelewa maisha ya namna hiyo hata ya kiroho. That was not you. Kuna kitu kimekukujia hakikukuwa, kuna kitu kimekuja kwako hakikukuwa. Hukukuwa hivyo. Ulikuwa mtu unaomba sana na kulilia Mungu. Ulikuwa mtu unaimba kwa kwaya. Ulipenda Mungu na roho yako yote. Hey! Unarejeshewa, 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 unarejeshewa. Wewe, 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 wewe. Wewe umeshuka. Pokea, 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 pokea. Wewe umebadilika now. Wewe, wewe neema. Wewe neema imeshuka. Wewe neema imeshuka. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Rejeshewa. Rejeshewa. Rejeshewa huduma yako. Rejeshewa huduma yako. Rejeshewa huduma yako. Rejeshewa huduma yako.
Haukukuwa hivyo. Haukukuwa hivyo. Kuna watu ambao hatukuokoka kwa uzuri. Hatukuokoka kwa uzuri. Hatukuokoka kwa uzuri. Mimi sinaga kitu ya kulinga kama si huyu Mungu tu. Hatukuokoka kwa uzuri. Ni wewe naongea na wewe. Fungua moyo wako mwanangu. Hata ukiangalia maisha yako umefanya makosa mengi sana, mengi. Na Mungu amekupea neema ya kuishi. Kwa nini usitumike? Mungu amekutoa kwa kifo. Mungu amekutoa kwa laana.
Inua mikono yako juu kabisa.
Tumika unasema pastor, I'm not doing enough. I'm not doing enough. Nilitaka kufanya zaidi ya hii lakini sifanyi kile kinatosha. Nimesema siongeleshi kila mtu. Naongelesha mtu ambaye anaweza kuachana na position yake kanisani na kila anafanya, akaangalia moyo wake, moyo wako, status ya moyo wako. Usichana wako na ujana wako ulikuwa mtu wa namna gani? Hata hujui nini ilifanyika, lakini unasikia pastor, baba mimi nimepungua tu. Nimepungua tu. Nilikuwa nafunga kwa mwezi mara mbili hata mara moja. Sasa mwaka inaisha sifungi. Usidanganywe na watu. You are not better than people. Mungu ndiye amekusaidia. Wanangu, Mungu ndiye ametusaidia nyumba hii. Ni Mungu. Ni Mungu tu. Ni Mungu. Ningeendesha gari ya nani? Ningejenga wapi? Ningeoa nani kama ninataka kuoa? Ningeoa nani? Ningeitwa nani? Roho yangu inaugua sana. Roho yangu inaugua sana. Tuliishi maisha mabaya ya kuwekelewa makosa kwa sababu ya shida ya nyumba yetu. Tuliishi maisha mabaya ya kukula chakula kimoja kwa siku. Hata wakati umebarikiwa, badala watu waliotuona tukiwa na shida wafurahie mafanikio yetu, wana suspect sisi tumeenda kwa mashetani, kwa sababu hawakujua Mungu ataenda kutusaidia. Tuliaibishwa kwa plot, tuliaibishwa kwa kijiji. Wazazi wetu waliitwa majina ya aibu. Bwana usiniache. Usiniache mtumishi wangu. Usiniache. Bwana usiniache, ninakumbuka. Ninakumbuka kile umefanya katika maisha yangu. I know, I know. Umenipatia watoto tu, umeniponya magonjwa. Kipindi ambacho madaktari walikataa kesi yangu, ukasema mwanangu nitakuponya. Mwambie Bwana akurejeshe tu. Fungua moyo wako dakika moja. Father, restore me again. Kuna watu watatu ambao neema imewashukia, watatu. Watu watatu. Neema kubwa sana inakuja kwenu. Watu watatu, mtu wa kwanza, mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu. Neema imeshuka juu yenu. Imeshuka juu yenu. Imeshuka juu yenu. Imewashukia neema. Wabomosa. Kuna wale wanatumika, lakini unasikia yaani ni kama sitafanya ya kutosha. Kuna wale umevunjwa mioyo na wale waliofilisika kiroho, walipanda maneno ya kukuvunja moyo ukaacha hata kufanya kile ulikuwa unafanyia Mungu. Nimesema Bwana ameweka alama juu yako. Hata kwa kazi yako kuna alama ya Mungu. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Unanipenda Mungu wa Israeli, kuna Mungu kama wewe. Unanipenda Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tumeona mambo mengi sana. Umeona mambo mengi katika maisha yako. Mengine unanyamazanga tu, mengine unaachanga tu. Bwana usikie. Kuna hali zingine katika maisha yako hata watu wangepewa wakikurudishia Omba kukusaidia. Wangepewa mali
Yako wangekurudishia tu waseme hii hatuwezi. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, naombea watumishi wako
katika mioyo yao, weke roho ya urejesho. Naondoa kila kung'ang'ana, aibu, mateso na taabu. Na ninaomba huduma zao zilizokuwa zimekufa na kuibiwa zikarejeshwe tena. Ule msukumo wa kwanza uliokuwa ndani yao kutumikia na kutii, Baba yangu, ninaurejesha. Wape amani, wapatie utulivu na ubariki maisha yao kwa jina la Yesu. Nataka utafute dhabihu.
Hangaika, hangaika, toa vifungo, hangaika, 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 nasema uhangaike, hangaika, toa kifo,
Toa kifo, toa kifo, toa kifo, toa kifo, toa kifo, toa mateso, toa mateso.
Nataka kuua baba watoto wako,
Fungua watoto,
fungua watoto, nimekuona ndio huko. Toa uchawi, toa uchawi ulitumia, ulituma uchawi akafanikiwe, ulituma achukiwe mpaka na bosi wako. Toa hiyo, toa toa hiyo,
hiyo, tupa, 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 tupa,
haraka, haraka. Haya, mwache, funga mdomo. I said to you, umekuja ukiwa mgonjwa, weka mkono kwa tumbo yako. Wewe ni mgonjwa, mgonjwa yote, weka mkono kwa tumbo yako. Bwana Yesu anaachilia uzima kwa hiyo mwili. Achilia uponyaji kwa huu mwili sasa. Magonjwa yote kwa majina yake yaanze kutoka. Hayo magonjwa yaliyokutumia ninayaamrisha sasa.
Come out. Toa hiyo magonjwa.
Haraka, haraka, haraka. Magonjwa,
Magonjwa. Roho ya magonjwa, come out.
Jesus. Kuna kitu kinatendeka. Fungua roho yake. Fungua spiriti yake. Ondoeni laana.
Toa laana. Toa laana. Toa hizo laana. Toa hizo laana.
Kuja laana. Kuja. Kuja hiyo laana.
Toa laana. Acha maisha yako imekushika mateka. Moto, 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 moto. Toa hizo laana. Roho ya kuzimu imekushika mateka. Roho iliyokamata maisha yako.
Anza kwenda. Anza kwenda. Anza kwenda. Anza kwenda. Anza kwenda. Kimbia roho ya kuzimu, rudi kuzimu. Roho ya baharini, spiritual husbands,
Spiritual husbands. Roho za baharini. Kimbia hiyo pepo, ukienda. Kimbia hiyo. Chomeka.
Haya ndio, rudi baharini.
Rudi baharini kutoka baharini. Kimbia ukienda mbio. Hiyo sio mbio. Hiyo sio mbio. Hiyo sio mbio.
Haya, funga mdomo. Enda ukiwa kiwete na bubu na kiziwi. I set you free. In Jesus' name. Yesu makofi.
Shalom. Roho ya ukoo. Roho ya ukoo, chukua mzigo.
Chukua mzigo. Chukua mzigo. Chukua mzigo. Chukua mzigo. Chukua mzigo. Chukua mzigo.
Roho ya ukoo. Watu waliokufa vibaya. Chukua mzigo. Chukua mizigo. Chukua mizigo haraka. Toa kitu hapa. Toa kitu haraka. Ndio.
Fungua roho yake. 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 Fungua haraka. Haraka.
Ota.
Haya, funga mdomo. Enda kimya kimya.
Enda kimya kimya.
Acha nyota yake.
Acha nyota yake.
I set you free in Jesus' name. Imeisha. Inua juu. Rudi kwa kiti yako. Ninafanya kitu kinaitwa prophetic search. Penye nitatuma ndio nitaenda.
Kuna mambo yanakuhangaisha
Maisha tu.
In Jesus' name. Amen. How are you? How are you? Unaitwa nani? Unafanya nini? Roho yangu inakupenda sana. Sikuwa nimekujua. Unafanya kozi gani? Utamaliza. Utakuwa mtu mkubwa. I'm seeing a very big picha yako kubwa nchini. Wewe ndio mtu utakuwa mtu mkubwa Kenya hii. Nimeiachilia kwako.
Naachilia heshima yako. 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 In the name of Jesus.
Hebu fungua moyo wako, nihudumie watu watatu tu. Kisha nirudi kwa ibada. Wale watabaki mimi sasa nitawakia. Simama. Simama. Enda mbele. Ishi na amani. Ishi na amani. Huyu mume wako mpaka kuhubiri kijiji Mungu alikupa. Huyu ana maono makubwa. Hata mkipitia changamoto usimfuruge. Na usikae kwa nyumba yenu. Huyu mama Mungu alikupatia, my friend. Ungeoa kile ulikuwa unataka, ungekuwa na bibi leo. Nasikiliza. Msigombanie kitu chochote, hata kama ni cha kugombana. Kuna kipawa ndani yako mama. Uko na mke mwombezi. Unasikiza my friend? Anaweza kuwa na mambo mengi sana yenye unajua, lakini Mungu kuna kitu ameweka kwa ndani yako. Shika mkono wako. Bwana Yesu anaachilia naye baba yako. Wabariki hao. Hizo vita na kutuma kwao
Nazikemea kwa jina la Yesu.
Hamtapungua, ongezekeni. Hamtapungua hata kipesa, ongezeke.
Hamtapungua hata kiuchumi, ongezeka.
I bless you. Jesus. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenu, kuwe na amani. Hizo vita zote za uchawi na uganga, ukisikia unacheka. Wewe umekuwa attacked mara nyingi sana. Lakini wanasikianga tu umetoka. Hawatakuweza. Unasikia mama? Pray for your husband. Mzee wako ni mtafutaji. Si mtu wa kuomba, ni mtu wa kujituma. Muombee, akitoka bariki roho yake. Bariki safari zake, atarudi mtakuwa na vitu zenu. God bless you. Yesu makofi mazuri. Simama. Simama. Kanyaga hiyo mkono. Enda pale. Inua mikono. Sema kila roho za watu waliokufa zinazoniandama. Eh? Eh? Bado mnaenda huko. Bado mnaenda huko. Endeni kwa mkeka. Bado mnaenda huko. Atazunguka sana. Bado mnaenda huko. Atazunguka sana. Bado mnaenda huko. Chukueni mizigo. Mnatoa mtu nguo kwa madhabahu kwa nini? Fungua roho yake. Fungua roho yake. Fungua roho yake. Fungua roho yake. Huyu ni victim wa kuzaliwa katika jamii na mambo mengi sana. Haya, chukua mizigo yenu. Madhabahu ya watu waliokufa ya makaburi, anza kwenda. Watu waliokufa vibaya, chukua mzigo. Chukua mzigo. Chukua mzigo. Haraka. Chukua mzigo wenu haraka. Haraka, haraka. Haya, futa jina lake kwa vitabu vyenu.
Futa majina yake haraka. Toa majina yake kwa rekodi zenu. Toa.
Toa majina yake kwenyu. Toeni majina yenu. Toa majina yake. Toa majina yake.
Toa.
Haujatoa.
Toa majina yake kwenyu. Toa haraka.
Haraka. Haraka toa. Toa haraka. Haraka. Toa haraka. Haraka. Acha roho yake. I set you free. Patie Yesu makofi mazuri.